Akawa amekuja hapa nyumbani. Nikaongeongea naye vile, lakini baadaye akaniambia, kwani umeniitia nini? Si unajua na mtoto wa kike ukishapenda mtu unaogopa kumwambia anajua, lakini katika vitendo sasa mtu anatakiwa aone.
Eh. Mhm. Kwa hiyo kaja hadi nyumbani.
Yeye alikuja mpaka nyumbani.
Eh.
Alivyokuja rafiki yangu mimi sasa nikaona naona aibu pale, nikashindwa kumwambia, lakini yeye ni mtu mzima na yeye atakuwa alishajua. Baadaye nikamwambia Medi, nimekuitia pazia, yaani neno pazia limeshuka. Ndo akaniambia pazia ndio, pazia ndio, nikamwambia pazia ndio.
Shoga yangu wewe unajua vitendo wewe vitendo.
Ananiambia eti pazia.
Kweka. Ah, sijafika, sifiki huko kwenu kabisa. Mimi nakusubiri hapa mtaa kati hapa. Kwenye nyumba ya pembeni kwenu hapa. Nilitaka niongee na tuongee mara moja, kuna deal moja mwanangu da. Nilitaka tu nikuulize au tuongee, discuss, si unajua? Poa basi, poa poa. Ah, nipo hapa nimeshafika. Poa poa. Njoo mara moja. Maana nataka niingie kijiweni. Haya.
Ah, mwanangu Medi.
Kweka.
Mambo vipi mwanangu?
Ah, fresh mwanangu.
Fresh kabisa baria.
Siku mbili tatu hizi tumepotezana kwa ajili ya majukumu aise.
Ah, wewe acha tu, unajua mtoto wa kiume lazima kupambana mwanangu.
Kweli mwanangu.
Mjini hapa rafiki yangu.
Nimepita pita mitaa hii jioni yenyewe jana nilikuwa mitaa kwenu bana, nyumba ya kati hapo ile nyumba ya kishuashua kwa mtoto mmoja hivi anaitwa Naa. Sijui unamjua?
Jioni.
Eh, jioni. Nyumba ya kati hapo nyumba fulani hivi ya kishuashua mtoto mmoja hivi mnene mnene anaitwa Naa. Mweupe mweupe hivi.
Ah, naitwa. Okay.
Eh.
Lakini nao wako wengi kama watatu hapo hivi.
Naomi.
Ah.
Eh, Naomi.
Yuko fulani hivi yani mrefu mrefu mweupe mweupe yani pispiskali vile.
Eh, fisi mtoto wa kishua.
Yes, mimi nampata huko.
Jana sasa jioni nilikuwa kwao jana.
Kwa kwao.
Eh.
Mtoto wa mwanajeshi.
Oi, mwanajeshi.
Vipi mwingiaje bwana?
Tete. Mimi nilikuwa sijui mwanangu.
Eh, vipi sasa? Nipe mchongo Isa kama mtani kwetu hapo nyuma.
Mwanangu mwanajeshi babake. Mwanangu jana nusu niakanyage basi.
Vipi?
Niliibuka kwao mwanangu aliniita. Ishu iko hivi mwanangu, alikuja kijiweni. Ngoja nikuhadisie nikuelezee tu kwa haraka haraka. Alikuja kijiweni akawakuta washikaji nini nini mapikipiki mengi, lakini hakuchukua pikipiki za washikaji. Akachukua pikipiki yangu akaniambia, kaka samani, naomba unipeleke nyumbani mara moja. Sasa nikimwangalia ni mtoto ambaye namuonaga yuko na babake na mamake kwenye gari kila saa masaa 24 kwenye gari, wapi wapi, kila mahali wapo kwenye gari sana.
Ndio.
Da! Sasa nikasema ngoja nimbebe, kweli nimemleta nyumbani nini, akanilipa vizuri tu mwanangu, akanilipa teni ujue.
Ah, ndio watoto kishua wanalipa vizuri wale.
Akanilipa elfu kumi. Kazi ya 1,000, elfu mia tano kwema kwema.
Sawa sawa.
Kazi ya 1,000, 2,000 shingapi? Akanilipa vizuri mwanangu 10,000. Mimi nikaondoka mwanangu. Mimi nilipoondoka, mwanangu nilipoondoka isee. Si ndio kesho jioni yake mwanangu ananipigia simu. Ananiambia, Medi samani, uko mbali, uko mbali. Njoo nyumbani mara moja, njoo nyumbani mara moja. Ah mwanangu, da, nimeenda nyumbani kwao mwanangu, kumbe ishu yenyewe ni ya kuchekesha.
Eti pazia mimi. Na umeniitia pazia, nikamwambia ndio Medi kabisa, unaona aibu yeye anashindwa kumfungukia. Baadaye ndio hivyo akanyanyuka yeye akanijibu akaniambia ni vitu vya kawaida hivi. Akanyanyuka zake taratibu, kalipandisha ile pazia. Muda anataka kuondoka, nikamwambia Medi, nikanyanyuka nikamshika mkono, Medi hakutaka kunisikiliza.
Shoga yangu ni noma. Eh. Yaani sijakufikiria hiyo shoga yangu ni noma kabisa.
Medi hakutaka kunisikiliza, nikamwambia Medi sikia. Akaniambia nini? Nini si unajua bana, yani akufunguka vile hakuona kwamba hisia zangu labda tayari zimesha.
Mm.
Akaniambia nini shida? Nikamwambia Medi jamani, nikamshika mkono, nikanampapasa papasa pale, lakini hakutaka kuelewa. Baadaye akaniambia mimi nataka kuondoka, nikamwambia sawa. Ila sasa basi na kazi rafiki yangu nataka nikupe.
Shoga kazi gani?
Yaani nataka hivi mtafute. Yeye mara nyingi sana kwa kijiweni.
Eh, mi dada nikiwa naenda sokoni kama hivi.
Basi utakapomuona naomba uongee naye shoga yangu. Nina bonge ya zawadi nitakupa.
Wewe shoga yangu. Eh.
Wewe unaniambia niongee naye Medi?
Ndio.
Mama yangu, mwanzo huwa ninapomheshimu. Kwanza yani nikimuona tunamwambia tu mambo poa anapita. Na kupata kuongea naye kumtazama usoni. Wewe nitaanzaje kumshawishi mtu ambaye hata sina urafiki naye? Huwa namfahamu tu yani.
Ah, ah, yaani sio kwamba kumshawishi, nikwambie kitu. Yaani ukitaka kumwambia. Mwambie Medi, yani unaongea naye yani kama vile kiutani utani, kishikaji.
Kishikaji eh?
Ndio kuna dada mmoja hivi bwana anasema kwamba kuna siku mlishakutana. Kwa hiyo
Shoga. Wewe. Haya, kwanza fanya mpango jamani. Kama nikibahatika kuwa naye karibu tu ili aje ni kuongea.
Eti pazia tu limedondoka, anataka ananiomba nimrudishie lile pazia.
Pazia?
Alafu ikuishia hapo sasa.
Eh?
Na mwisho wa siku mimi naondoka, ananiuliza, ananizuia. Samahani Medi, umekula? Nikamwambia mimi nitaenda kula wapi? Kijiweni. Akaniambia mimi nimepika, nataka tule wote. Sasa mimi nikijiuliza ni nyumbani kwao kuna wazazi watatokea saa nyingine ni baba ni mama. Nilikuwa sijui hata babake ni mwanajeshi kama wanavyosema ndugu yangu. Dada, nikamwambia bana mimi acha niende. Sasa alipoona naondoka sijala chakula, akanipa 10,000. Walai aje, mimi sikufichi, akanipa 10,000. Sasa katika kujisearch mimi nikajua labda ndo amenilipa nikate buku yangu nimrudishie shilingi 9,000. Akaniambia hiyo ya kwako chukua. Hiyo ni ya kwako. Kabidi mimi nichukue mwanangu. Kwani hata nataka niondoke? Mwanangu, watoto wanatuchezea michezo hatari, watoto wa kike mwanangu. Kumbe babake ni mwanajeshi mwanangu.
Yaani mwanangu sikiza mbele kwa kitu kimoja. Usione mimi nacheka. Nacheka unajua kwa sababu gani? Mimi kwa maelezo yako tu tayari yule binti kashakupenda. Kwa sababu yule binti tumekaa naye mtaani hapa, hajawahi kumshubukia mtu aina yoyote. Yaani mpaka aje akushobokee, mara akupe 10,000, mara akupigie simu, mara uje mtaani kwao, mara sijui nini, kajifanya sijui pazia hivi, alishindwa kuwatafuta makontawa mtaani hapa kutafuta wewe. Yule mtoto akatafuta. Sasa sikiliza. Sema jana umeokoka, ila sasa hapo kwao mzee wake mwanajeshi.
Bahati ya mtende hiyo, ila sasa ndio inatakiwa nicheze ni play part yangu vizuri. Yaani kilichobaki ndio hicho tu.
Mwanangu Medi.
Yule mtoto kama anaweza kunipa 10,000 ya kula, 10,000 ananiambia nenda kale. Hiyo bahati ya mtende.
Hapo mwanangu anajua kufukuzia madili, ndio maana ndio.
Sijafukuzia, yeye mwenyewe ndo kama vile kanitafuta.
Sasa sikiliza mwanangu. Mimi kwa sababu mwanangu sana, wewe pale komaa. Yule mtoto ana skendo aina yoyote mbaya hapa mtaani.
Katulia.
Yule mtoto katulia fresh kabisa.
Afu ni mtoto wa ndani, mtoto wa getini na mlinzi.
Yaani wewe ni mwanangu sana, siwezi kukuficha kitu chochote.
Mimi nilikuwa namuonaga tu anapita na babake na mamake wako kwenye ndinga nini.
Hii mtoto akishua yule, yaani pale hujapoteza mwanangu.
Kijiweni pale. Haina noma mwanangu. Ngoja mimi nirudi kijiweni hivi. Nitakupa feedback mwanangu.
Na noma, sema jana.
Ila mwanangu nilicheza mchezo hatari sana. Babake mwanajeshi afu ananiita ndani kwao. Afu ananiambia nikabilo.
Ila sikiza kwa kitu moja hapa mtaani.
Watoto wakishikwa na hisia.
Uwe makini sana. Sasa sikia mimi.
Hawa wana hisia kali.
Jana tukutana basi, jana sema 10,000 mwanangu.
Sasa issue ya jana mpaka leo mwanangu nisheka mafuta. Ngoja basi kwanza nizuie zuie hapo mbili tatu kijiweni mwanangu, mimi nakuja kutotoa.
Alafu si ndo makontawa, sisi ndo tutakufanyia ulinzi yule mtoto ujue.
Ndio hivyo mwanangu. Ndio maana nikasema nikushirikishe kwanza kwa kweka.
Alafu mtoto mkali ujue. Pale hujapoteza mwanangu.
Poa kweka.
Sema fresh mwanangu.
Poa poa mwanangu.
Wewe mwanangu sana mwanangu.
Ngoja mimi niingie zangu hivi joto.
Haina noma, ngoja mimi ningeeza kumtaani hapa.
Haina noma.
Kaka, kaka, samani.
Bila samani.
Jamani kakangu samani, nimekusumbua naona una haraka lakini niko na shida.
Shida gani?
Hivi samani, hivi mtaani kuna mkaka mmoja hivi mrefu mrefu ana rangi maji ya kunde unamfahamu anaitwa Medi. Anakaa mitaa chini chini huko.
Hivi ni wakina dada wa mtaani, kila mtu tu Medi Medi Medi. Eh? Hiyo Medi ana nini? Yaani kwa sababu tu kufanya urafiki na ule mshikaji basi ndio kila mmoja ananisumbua mimi kumuulizia Medi. Mbona chini sasa bwana.
Samani kakaangu, mimi niko na yani kama unamfahamu basi nielekeze au kama una namba yake nisaidie, nina shida naye ya kukutana naye au hata kuonana naye sawa tu, kama unamfahamu nielekeze alipo.
Okay sawa, mimi namba yake sinayo lakini ninayo nyumbani. Sasa sijui naweza kusaidiaje kwa hapa kwa sasa hivi.
Nyumbani kwani ni mbali sana na hapo?
Sio mbali, kama unaweza kwenda twende kama unaweza.